Minimal disruption kwa maisha ya wananchi, lakini pia tuangalie kesho. Kama hatufanyi kitu sasa, kutakuwa na shida kubwa sana.
Experts will come and measure the riparian reserve. Once they have measured the riparian reserve, if you are not within the riparian reserve, you are safe. But if you are within the riparian reserve, sorry, you will have to leave, but we'll give you 14.
Kwa siku ya pili mfululizo tumekuwa tukishughulikia swala hili ambalo linamuhusu Mheshimiwa Raphael Tuju ambaye mali yake imenadiwa kinyume na sheria, na hiyo taarifa tumeipata leo hii kutoka kwa yeye mwenyewe, na vile vile kupelekwa vile alivyoshikwa kinyama jana na kuwekwa korokoroni hadi tulikuwa tumekubaliana na maofisa wa polisi kwamba tulimfanya escort mpaka kwa kituo cha polisi cha Karen. Lakini hayo yote mmeangalia, nadhani mmenukuliwa vizuri, wananchi wameona hata yale ambayo yalikuwa ikiendelea kwa mahakama Kibera. Na kesho mawakili watarudi wapate uamuzi wa Chief Magistrates juu ya swala hili. Na hivi sasa tumeona mheshimiwa hapa, tumepata kwamba bado kuna askari polisi watatu ambao wanakaa kwa mlango, na huku tukingojea hata ripoti ya daktari mwenyewe. Tulipomwangalia anavalia kwa shingo support kwa sababu ya yale maumivu alipata jana. Na huku tunajua ye mwenyewe alikuwa hata nomo, alikuwa akiendelea na matibabu katika hospitali hii chini ya uangalizi wa Daktari Gikonyo. Tunawashukuru sana wenzetu hawa wa Karen Hospital kwa usaidizi ambao hata usiku mzima inside the police cell walikuwa wanampatia huduma, na daktari aliyekuwa anasimamia wakati huo alituelezea wazi kwamba kuna mengine kama ile umeona very regular blood pressure, ilikuwa lazima mdunge ndawa sindano, lakini hangekuwa na uwezo kwa hospitali. Kwa hivyo maombi kama vile tulisema jioni, Wakenya muombee ndugu yetu Raphael Tuju ambaye anadhulumiwa na serikali hii, na sasa tumegundua sio hata serikali, kumbe ni mkubwa mwenyewe, mkubwa yule mkulima hodari wa maziwa na mayai, huyo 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 hodari huyo, anauza kuku. Sasa tumepata habari kwa sababu sasa hivi kama ambayo unasema kesho we hope anaweza kuondoa hata askari. Hii ni amri ya William Ruto, akitaka polisi waondolewe hapa kwa sababu yeye anasema ni rafiki kamili wa Raphael Tuju, basi atusaidie aondoe askari polisi wake ambao wanafanya duty yao kulingana na yale ameamurisha yeye mwenyewe. Kama vile nisema jana, ofisa mwingine wa CID Bwana Kandie na wale wengine walikuwa wamepatiwa direct instruction. Kwa hivyo huyu rafiki wa dhati wa Mheshimiwa Raphael Tuju tunamuhimiza sasa, tunamuhimiza kwa sababu ametuita sisi ni mascavenger. Kama sisi ni mascavenger, najua scavenger ni yule anakusanya vitu vimeanguka chini, vile vimekufa na vitu kama hivyo, lakini kuna vulture mwenyewe. Vulture anabeba mnyama, anaangusha chakula. Huyo vulture ambaye ameonyesha title deed ambayo inahusu title hii ambayo Mheshimiwa Raphael Tuju amekuwa akifuatilia kwa makini sana kwa mahakama. Sasa kwa sababu yeye si scavenger na yeye ni vulture ndiye anabeba hiyo, kwa sababu amepatiwa directly title deed, amepatiwa title deed. Kuna maajabu hapa ambayo mtajua, because Mheshimiwa Oburu alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba alipomuuliza Mheshimiwa Ruto, ni kwa nini unasumbua Tuju na askari polisi 100 kwa property yake? Ye mwenyewe akamtumia copy ya title deed. Sasa ye mwenyewe ni rafiki mkubwa wa Tuju, tunamuhimiza arudishe mali ya Tuju. Sisi hatuna shida kuitwa mascavenger, lakini sisi ni pia wazingatiifu wa sheria za nchi, na tunajua kila mmoja wetu ako na haki za kikatiba, na that is the only thing that was driving us since yesterday, that Mheshimiwa Tuju is entitled to observance or lead the right of his strict, strict legal rights, the rights of an arrested person, because as we speak, Mheshimiwa Tuju is under arrest in hospital. That is all we are doing. We are not scavenging. But since it's a voucher, let him drop the title deed, ya property ya Mheshimiwa Tuju. It will be a great thing, and he will demonstrate he's a good friend. He's a true friend of Mheshimiwa Tuju. So that's all we want to say for now. My brother can add. Yeah.
Thank you very much. I think, first of all, we want to make it very, very clear that we are not scavengers. We are lawyers. Stephen Kalonzo Musyoka, who is leading our team, is a senior counsel. Myself, my good brother, Ndegwa Njiru, Paul Nyamodi, we are a big team of lawyers here. From yesterday, we've worked around the clock, right from Tuju's residence to Karen, where Tuju, our client, was roughed up alongside his counsel. Some of us were roughed up by the police yesterday in the process. And also his doctors were roughed up. There's one young lady whose hand was actually fractured. And that officer who committed the assault is known, and we will be preferring charges against that particular officer. But the assault on Raphael Tuju is what caused a lot of distress yesterday. And for hours, we were all asking these officers to do what was necessary to ensure Raphael Tuju, who was writhing in pain because of the injuries to his back, that was a pre-existing condition after the accident, but that was actually aggravated by the assault by the officers who tried to force him into the Subaru from Honorable Kalonzo's vehicle. And for over 18 hours, the officers who were present at Karen Police Station did not hear the pleas from ourselves as Tuju's lawyers, from the family, and also from the medics, because Dr. Gikonyo had sent a very strong team with an ambulance to evacuate Tuju to bring him here at Karen Hospital for treatment. This is where Tuju was treated for many weeks after that accident. So his doctor who managed him and his back was available to him. The equipment is here. And all those facilities Tuju was denied for a period of over 18 hours from yesterday afternoon to this morning. He was held in a very cold cell without these facilities. And overnight, as he was held, his situation deteriorated. And that is why he was brought here hurriedly in the morning, because these officers were ashamed to carry this man in an ambulance to court in Kibra. So for those who are thinking we have nothing else to do and we are scavengers just hanging around, our first calling
of inviting our presidential candidate na msimame Fred Okengo Matiang'i.
J Mambo Asango Nyabuyoma. Mheshimiwa Matiang'i.
Asante sana, tuketi chini. Asante sana. Ndugu zangu viongozi, Tumekutana nao hapa leo kutoka Nyandarua, viongozi wa Jubilee hapa, ukiongozwa na chairman wenu na wale viongozi wote wa kaunti ya Nyandarua ambao mmekuja hapa mbele. Ningependa kuanza kwa kuwashukuru nyinyi nyote kwa sababu mmefanya kazi nzuri na kwa sababu mipango yenu na kazi yenu ndio imetuleta hapa leo kufungua ofisi yetu ya Jubilee katika Nyandarua County. Pili, ningependa kuwashukuru viongozi wa chama chetu cha Jubilee kutoka National Office ambao wako hapa leo. Asante. Nilikuwa nasema nawashukuru viongozi wote wa Jubilee katika kaunti yetu ya Nyandarua ambao mmepata nafasi na kazi ile mmefanya nzuri ya kuanzisha ofisi yetu mpya sasa hapa Nyandarua. Mmepanga sherehe hii ambayo imetukutanisha sisi wote hapa leo. Hapa niko na marafiki sana. Nawashukuru viongozi wale wa kitaifa ambao wametajwa hapa. Lakini kabla nizungumze, ningependa kutoa salamu za kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ngapi mmepokea? Nione mikono wale mmepokea salamu za Mheshimiwa Kenyatta. Asante sana. Vile mnajua, wakati tulikutana tarehe 26 mwezi wa Septemba last year, alafu tukakutana tena Murang'a na viongozi wa chama chetu cha Jubilee, Mheshimiwa Rais Kenyatta alitangaza kwamba sasa chama chetu cha Jubilee tutaanza safari ya kufufua mikakati yetu na kujipanga, na nitawaeleza hivi karibuni kwa nini tunataka kurudi kwa serikali, sababu tulikuwa kwa serikali na Kenya imetuzoea vile sisi tunaongoza, na tunataka kurudi kwa serikali tuendelee kufanya ile kazi nzuri tulikuwa tunafanya. Lakini kabla ya kuyazungumzia hayo, ningependa kuwashukuru hasa ndugu zangu wawili ambao wako hapa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye amezungumza hapa. Huyu ndugu amepigania chama chetu cha Jubilee wakati tulikuwa na shida, na amepigana kabisa kama kiongozi shupavu. Mimi nataka kukuhakikishia na Mheshimiwa Kioni, nimekuja hapa leo nikiwa katika Nyandarua, kaunti yako ya nyumbani, kusema kwa niaba yangu mimi, kwa niaba ya viongozi wa kitaifa wa chama cha Jubilee na kwa niaba ya wanachama wote wa Jubilee, tunakushukuru kwa uhodari wako na ushupavu wako kwa ile kazi ambayo umefanya kutetea chama chetu cha Jubilee. Na nikiwa katika hali hiyo hiyo niseme, zungumzia ya uchaguzi, eti tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari, tuya neno rahisi namna hii. Huwezi kuwa eti ukiingia kwa serikali, ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kuvuruga kila kitu. Uvuruge chama, uue chama, usumbue. Siwezi kusema kwamba uongozi kama huo, uongozi wa kusumbua watu, kukoroga kila kitu, every institution ni kuvuruga, you know, and so on. That is not what Kenya ya vyama vingi, ama namna gani? Basi, wewe ukiingia, uko na chama chako, unaendesha mambo ya chama chako, na wale wengine unawapea na mambo ya vyama vyao. Si wanaingia huko, watu wengine wa serikali ndio wanahonga watu, wengine wanaenda kotini kuvuruga maneno. Sisi kama Jubilee hatuna shida na mtu yeyote. Tuongee na wananchi, tuzungumze, tutoe mchango wetu katika na ustawi wa nchi yetu. Kwa sababu hiyo, mimi namshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Kioni kwa vile alisimama imara, akaongoza wale wachache ambao walikuweko Kupigana kuhifadhi, kuhakikisha kwamba chama chetu kimehifadhiwa na tumeendelea mbele na safari hii ya kutafuta uongozi wa nchi yetu. Pili, ningemshukuru Mheshimiwa Gavana wetu Bwana Kimemia. Hakika ni kwamba vile Mheshimiwa Kimemia amesema, niseme tu ukweli, hii kaunti ya Nyandarua, hata wakati nilikuwa kwa serikali, hapa ndio nilikuja kwa safari mingi zaidi. Nilikuja hapa wakati tulikuwa cha kufanya National Polytechnic. Nilikuja hapa kuinspect uwanja wa university. Nimekuja hapa kwa mambo ya potatoes, the cold storage plant, tukiweka hapa wakati huo na Waziri Munya akiwa waziri wa kilimo. Nimekuja hapa kwa maneno ya hospitali. Nimekuja hapa kwa mambo mingi. Kila wakati nimeingia hapa, nimeingia hapa kuanzisha studio ya kanisa hapa tukiwa na huyu Bishop Kariuki. Kwa hivyo Nyandarua in a way ni kama my second home, kwa sababu nimekuja hapa mara nyingi sana. Na Mheshimiwa Kimemia alipokuwa gavana, tumefanya kazi nzuri sana. Unajua, kama hiyo kazi tulianzisha ilikuwa inaendeshwa, hatungekuwa hapa kusema tunataka uongozi. Tungesema sasa wapee wale nao nafasi waendelee na kazi ile wanaendelea kufanya, kwa sababu county government ya Nyandarua tukiwa na Mheshimiwa Kimemia hapa kama governor, tulifanya na ushirikiano wa national government a total of 41 boreholes kwa sababu ya shida ya maji hapa county ya Nyandarua. 41 boreholes. Tulifanya 400 kilometers tukaweka lami barabara ya Mau Mau. Kwanza ile villages ya mwisho ya Mau Mau ya kutoa title deed tulitoa wakati huo hapa Nyandarua. Kazi nyingi ilifanyika. Sasa hiyo kazi ingine imekwama. Jana usiku nilipokuwa nikiongea na Mheshimiwa Kimemia kuhusu ile kazi tulifanya na miradi yote, hata mimi nilishangaa, sikuwa nimejua tumefanya kazi nyingi namna hii. Tulihesabu miradi 13 ambao tulikuwa tumefanya kazi hapa. Sasa ile potato processing plant ndio imekwama kidogo. Engineer ile hospitali tulikuwa tunafanya kwa ushirikiano na county government, national government ilikuwa iongeze 1.2 billion alafu waendelee mbele. Mambo kama hayo yote imekwama. Hii itakuwa mahali wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, wale wanaogombea viti katika county assembly, members of parliament, wote tutapata nafasi ya kukutana na wananchi na kuzungumza vile tunaweza kuendesha nchi yetu mbele na kaunti yetu hii mbele. Tazungumzia maneno matatu tu, alafu niketi. La kwanza, sisi kama Jubilee tunaunga mkono umoja wa opposition unity. Sisi tuko pamoja, na hiyo ni decision ambayo ilifanywa na NEC ya chama. That is not a personal decision. Naweza kubadilisha kesho. Tulikubaliana sisi wote, wakati huu nchi yetu inahitaji sisi wote tuwe pamoja. Ama namna gani, wananchi? Sisi wote tuwe pamoja. Tukiwa katika hali hiyo, sisi katika upinzani ni boma. Wale ndugu zetu na dada katika chama cha DCP ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Wale katika chama cha Wiper naongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Wale wako katika PLP wakiongozwa na Mheshimiwa Martha Karua vile vile ndugu zetu. Wale wako katika DAP-K wakiongozwa na Mheshimiwa Wamalwa, hao ni ndugu zetu. Wale wako katika Democratic Party wakiongozwa na Speaker Justin Muturi, hao wote ni ndugu zetu. Tuendelee vile Mheshimiwa Kioni amesema, tukitafuta mambo ya uongozi, tukizungumzia vile nchi yetu itaenda mbele, tuwe tunafanya hivyo kwa heshima, kwa amani, kwa mapenzi, tukijua kwamba tunazungumza kama dada. Tunataka kuweka watu wetu pamoja. Hakuna shida hapa.
uhasama, hakuna vita, hakuna matusi. Tafadhali nawaomba tuongee polepole, tuzungumze na wananchi wetu, tuwapembeleze, watupigie kura na tuende mbele tukiwa pamoja namna hiyo, na tuwaheshimu viongozi wetu wote. Tusiwe na tabia ya kuwaingilia hawa ama wale wengine. Demokrasia ni kuuza sera yako na kupembeleza watu wewe mwenyewe unaona, watu wakikuheshimu, na unajua Wakenya wanatujua. Hata wale ambao tunagombea kiti cha urais, si mnatujua sisi? Nilizunguka hapa nikiwa waziri wa elimu, ikifungua mitihani hapa saa 9 wa usiku, ikikorogana na watu hapa ambao wanajaribu kucheza na maisha ya watoto wetu. Tumekuwa na nyinyi hapa, mnatujua sisi wote, na mnajua vile sisi tunataka kufanya kazi na kutumikia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema tuko tayari kuendelea na hiyo kazi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na Linda Mama. Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na masomo, tunasaidia capitation kwa shule zetu. Hayo masomo yanaendelea vyema kweli siku hizi? Tulilinda usalama tukiwa katika serikali. Si mnaona shida vile iko kwa usalama nchi yetu ya Kenya? Tunataka kurudi kwa serikali kufanya hiyo kazi, kwa sababu sisi tunajua vile inafanywa na tunataka kwenda mbele kuifanya. Ninawaomba viongozi wa Jubilee ambao wako hapa sasa, tukifuata maagizo na mtindo na policy na kanuni zetu za chama cha Jubilee, safari hii tunataka kuangazia viongozi vijana. Na nimewaambia leo, na nilisema kwamba hata mimi leo nataka kuwasikiza viongozi vijana, wale ambao wanaombea viti kwa assembly, wale ambao wanataka kuwa, kwa sababu hata sisi tunataka kukuza viongozi. Ama namna gani? We want to grow leaders. We want to mentor and grow leaders. So we want to listen to our young people. Tuko kadi kwa sababu tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Na wale ambao watatuongoza katika mtindo huo na safari hiyo ya kubadilisha nchi yetu ni vijana wetu. Tuwakuze, tuwasaidie, tuwapee support yote ambao wanahitaji, waende mbele ili tubadilishe uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na tuweke amani tukiendelea namna hiyo. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee, tutakuwa na free and fair nominations. Nimewaeleza nyinyi wote. Tutakuwa na free and fair nomination. Na niseme wazi na ukweli. Najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale. Tumeanza mapema. Kiongozi wetu wa elections katika Jubilee ni Senator Kembi Gitura. Ameanza mapema. Tutatengeneza kanuni zote na mipango yote ya nominations. Kufikia mwezi ujao, tutaanza sasa kukutana na wagombeaji wote. First of all, to educate them on the processes and what we want. Ili ikifika wakati huo, washiriki katika uteuzi wakijua kanuni zetu na sheria zetu zote. Na tutahakikisha kwamba it's free and fair. Tuwe na candidate wale ambao tumepewa na wamependekezwa na wananchi. Ama namna gani wananchi? Namna hiyo. Mwisho, ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, tutakuwa na nyinyi kwa safari hii. We will support you. I told the candidates here, invite us to the villages. Mimi niko tayari kutembea hapa. Tuanze sasa kutafuta kura. Sababu huwezi kupigiwa kura in absentia, huwezi kupigiwa kura by osmosis huko ukilalalala huko. Mimi niko tayari kutembea hapa na nyinyi muwe tayari tutembee hapa vijijini, tuongee na wananchi kwa sababu uongozi uko na wananchi. Ama namna gani wananchi? Uongozi uko na wananchi. Sisi tuko tayari kutembea nanyi, kukaa nanyi, kuendelea mbele kabisa, kuhakikisha kwamba tumezungumza maneno ya uongozi wa nchi yetu. Tunataka kubadilisha kwa sababu haya mambo yote yamekwama hapa, ili tuhakikishe kwamba tunaenda mbele, kazi ile tulikuwa tunafanya tuanze kuikamilisha na kuimalizia ile kazi tulikuwa tunafanya. Na mimi nawaomba viongozi wa Jubilee ambao mko hapa, kuna point moja alafu nimalize. Huyu mzee gavana wetu Kimemia, si mnajua kazi alifanya nzuri hapa?
Nionyeshe wale ambao mnakubaliana na mimi Kimemi alifanya kazi nzuri. Mnamngojea? Wangapi wanasema mnamngojea tena? Haya, mahali Kimemi yako na mahali kazi inafanywa, hapo ndipo sisi sote tuko. Sisi tunaamini kazi na tunataka kufanya kazi.